Kwanza okoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, okoeni nafsi za watu wenu na moto. Ndugu zangu, huu moto niliwaambia kwamba una daraja au una darakati. Daraja ya chini kabisa iliyokuwa moto mdogo hafifu, Mtume ameueleza akasema, inna ahwana ahli nnari adhaban yawma alqiyama la rajulun tudau tahta qadamaihi jamratan fayaghli minhuma dimaghuhu kama yaghli alma la yara anna ahadan ashaddu minhu adhaban wa huwa ahwanu nnasi adhaban. Hadithi hii maana yake Mtume anasema mtu atakayekuwa na adhabu hafifu ile nyepesi kuliko zote siku ya Kiyama ni mtu ambaye chini ya miguu yake iliyokuwa haina viatu itawekwa makaa ya moto mawili, kisha bongo lake litokote kwa makaa mawili yale kama vile maji au uji au chai unavyoiona inatokota katika sufuria au chungu. Alafu huyo mtu anajiona kwamba katika wenye adhabu kali kuliko wote ni yeye. Mtume anasema wa huwa ahwanu nnasi adhaban, wakati yeye ndo mwenye adhabu hafifu kuliko wote, lakini kwa adhabu yake hii anajiona kwamba hakuna mtu mwenye adhabu kali kuliko yeye. Hii ndio adhabu ndogo. Katika hadithi nyingine anasema inna adna nnasi adhaban yauma alqiyama la rajulun yantahilu na'lataini minan nar, yantahilu na'lataini min nar. Watu wenye adhabu hafifu ni mtu atavaa kanda mbili za moto, atavishwa viatu vya moto. Anasema fayaghli min hararatihima, kwa lile joto la viatu bongo lake lianze kutokota kama vile maji. Adhabu ndogo kwa watu wa motoni, lakini wenyewe ndo wanaiona adhabu kubwa. Qur'ani inasema wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Mpaka kinywaji chako ukihitisha, na utapewa kinywaji, ukitaka kinywaji utapata, lakini kinywaji gani? Anasema utaletewa bima'in kalmuhli, kama shaba iliyoyeyushwa, yashwi alwujuh, inamomonyoa uso. Ukikaribisha tu chombo cha maji kile karibu na uso wako, uso wote unamomonyoka, unaingia katika chombo kile, yashwi alwujuh. Allah anasema bisa sharabu, kinywaji kibaya hicho cha watu wa motoni. Lakini watu wa motoni wakiona adhabu zimezidi na zimepamba moto, hata maji pia ni ya moto, chakula ni cha moto, malazi ya moto, yani narun ala nar. Watakumbuka kwamba sisi kule duniani tukiambiwa kuna pepo na moto, kwa hiyo watasema hebu tupelekeni ombi kwa watu wa peponi, huenda wale ndugu zetu kule wapo watatusaidia angalau na maji. Ndio Allah anasema wanada ashabul janna ashabun nari ashabal janna, wataita watu wa motoni kuwaita watu wa peponi. Wanada ashabun nari ashabal janna an afidu alaina min alma au mimma razaqakumullah, watawaambia tuleteni maji kidogo, haba tu. Unajua kiu imeshapamba moto na maji ya huku ni moto, kila kitu ni moto. Kwa nyinyi mko huko, afidu alaina min alma, tuleteni shay'an min alma, au kama sio maji basi mimma razaqakum rabbukum, mimma razaqakum Allah, tupeni kile alichokuruzukuni Mola katika mambo mazuri mliokuwa nayo huko. Sikiliza jibu la watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie ni sisi watu wa peponi.
Na wenzetu wote wanaosema la ilaha illa Allah. Inna Allaha harramahuma ala alkafirin, watawaambia Mungu ameharamisha hivyo vitu mnavyoviomba ni haramu. Qalu inna Allaha harramahuma, Mwenyezi Mungu ameviharamisha hivyo, maji ya huku hayaji huko, neema za huku haziji huko, kwa watu waliomkana na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiona kwamba tumekosa, ombi limegonga ukuta kwa ndugu zetu wa peponi, watawaambia wale malaika wanaowaadhibu, watawaambia ud'u rabbakum waqalu likhazanati jahannam. So watawaambia walinzi wa pale jahannam, ud'u rabbakum, muombeni mola wenu afanye ud'u rabbakum yukhaffifu anna yawman min al'adhab, muombeni Mungu atukhafifishie, sisi tumeshasafa tunaumia, huyo Mungu atupunguzie kitu kutoka na adhabu, angalau kidogo tu. Hawasemi kwamba tuondoshewe, tuendelee, lakini tupunguziwe. Yauman, angalau iko siku moja iwe siku ya off, hakuna adhabu. Mungu ajalie labda Ijumaa, Alhamisi, at least tuwe katika fusha. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum awalam taku ta'tikum rusulun minkum bilbayina, anasema kwani mitume ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma kuja kuwaonya na kuwaambia hawakuja nyinyi kukuelezeni kwamba mwisho wa watu fulani utakuwa huu? Qalu bala, wala hiyo walikuja mitume wengi tu walipita, na sisi tulikuwa tunasikia habari zao, na baadaye walikuja warithi wao. Qalu fad'u, basi tuambia ombeni wenyewe basi, kama mnajua kumbe mitume walikuja na mnajua mlifanya makosa, ud'u. Wama du'aul kafirina illa fi dalal, na dua zenu mtakazoziomba zozote hazina isipokuwa katika upotevu tu, hakuna chochote mtakachoambulia. Ombeni wenyewe. Malaika wanaambia ombeni wenyewe, kwa sababu mitume walikuwa wanakuja kumbe, na mnajua na mashahidi juu ya hilo. Waliqraru sayyidul adilla. Qalu fad'u. Wakiona kwa hawa malaika hawakupata jibu zuri, wataenda kwa yule mkubwa wao, anaitwa nani? Malik. Ya Malik, watamwita ya Malik, ya Malik, liyaqdi alaina rabbuk, sisi tumekuja kwako, wale wadogo wadogo wako wote wametukatalia, sasa wewe tunakutuma, mwambie Mungu atuue, tufe, tumalizike hizi adhabu, tuko hai zinatuumiza. Liyaqdi alaina, atumalize kabisa. Ulama tafsiri wanasema Malik atawajibu baada ya miaka 1000, ndio jibu lao watalipata. Yani hawajibu pale kwa pale. Hii ni adhabu nyingine hiyo, kwamba amekaa kimya tu kwa muda wa miaka 1000, alafu ndo inakuja ansa ya jibu lao. Qala innakum makithun, na jibu lao li mtaendelea kusafa, mtaendelea kutaabika, mtaendelea kuishi hapa mkiadhibika, hakuna kupunguzwa, hakuna kufa, hakuna yani, mtaendelea kuishi katika hicho. Wakiona kwamba kwa watu wa peponi hawakupata kitu, kwa watu wa motoni, kwa watu wa malaika wa motoni hawakupata kitu, kwa mkubwa wao, hilo ndo jibu. Baada ya miaka 1000 wataona imebaki kwa Allah mwenyewe peke yake. Watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, ewe Mwenyezi Mungu, Rabbana, Mola wetu. Unaona, wanamuita, wanakiri njia wanazozitumia, manake kuonyesha kujihurumisha kwa Allah, kujidhalilisha, wewe ndo Mola wetu. Rabbana akhrijna minha, ewe Mola wetu tutoe hapa, tuondoshe katika hii adhabu na balaa hizi.
Akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimun, tunakuahidi hatutorudia haya, hayatojiregea haya, hatutokwenda tena kufanya haya makosa kama ambayo yamesababisha sisi kuingia hapa. Fa in udna, tukirudi kurudia makosa kama haya, fa inna dhalimun, itakuwa basi sisi ni madhalimu, tumeidhilimu nafsi zetu, tena hatufai chochote sisi, tunakuahidi tutabadilika. Nini sasa jibu lake Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, Mwenyezi Mungu atawajibu, atasema ikhsau fiha wala tukallimuni, dhalilikeni huko wala msiseme na mimi. La tukallimuni, yani msizungumze na mimi. Hizi ndio hali za motoni, ndugu zangu. Unajua, kama hujui kitu ambacho unahofishwa nacho kikoje, unaona tu watu kama wanaimba moto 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 moto, lakini una habari. Lakini huu ndio moto, na nilivyoueleza mimi sivyo alivyoueleza Mtume na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mfasaha wa mafasaha alivyoueleza katika hadithi na Qur'ani ilivyoeleza, mimi nimegusagusa tu, lakini reality yenyewe iko kule. Moto ni mkali, na ndio maana Allah anatuhofisha nao. Kwa hiyo anapotuambia jiokoeni nafsi zenu na watoto wenu, unahisi kama mtoto ndo unampenda, kwa sababu baadhi ya wazee wasiojua kulea wanahisi kumpenda mtoto ni kumwacha huru afanye anachokitaka. Unamnunulia tena vile vitu vya kumfisidi ndio unamnunulia, unamletea. Utamkuta mtoto ana simu kubwa, utamkuta na iPad zile, ana vitu ambavyo na internet na yuko free, anatizama kitu anacho. Sasa anaona mtoto wangu ni mzungu bwana, mtoto wangu hivi, mtoto wangu vile. Kumbe ukicha mwana kulia, utakuja kulia wewe, utafika pahala utajuta. Maamun na Amin ni watoto wawili wa nani? Harun Rashid. Harun Rashid ni mtawala katika watawala wa Bani Abbas. Sasa Amin alikuwa msomi, lakini Maamun alikuwa sio msomi. Hawa ndugu wawili, mmoja alikuwa msomi ana akili na alikuwa hodari, lakini mwingine alikuwa sio msomi na hakuwa hodari, na mwenyewe alikuwa anajijua kilichomponza mpaka asiwe hodari kama ndugu yake ni nini. Kwa hiyo watu walikuwa wanamsema sema sana kutokamana na kwamba alikuwa kile Kiarabu na lugha yao alikuwa haijui, yani ile fusha, ufasaha. Akisema mbele ya watu kuna zile grama anazikosea, alafu watu wanacheka, ndo nini, kiongozi mzima anakosea na hau. Yani ni aibu kwa baadhi ya hali. Sasa ile ilimponza kwamba hakusoma kama mwenzake ilivyokuwa ikitakiwa. Na kwa nini? Sasa kila pahali akifika anasema adharra bina hubbu Harun, yani anajuta, anasema kimetuumiza sisi mapenzi ya Harun, yani mapenzi ya baba ndiyo yameniumiza kiasi hiki. Yamemuumizaje? Anasema siku alikuwa na rafiki yake, na wakubwa huwa wanawaleta waalimu pale nyumbani kuja kumsomesha. Watawala wengi wanafanya hivyo zamani. Kwa hiyo unaletewa walimu wabobezi usomeshwe. Sasa yeye walimu alikuwa akija, yeye anatoka kwenda kusaka wanyama, kwenda kufanya nini. Baba akiambia mbona hivyo? Ambia bwana, mimi sitaki kusoma. Hutaki? Haya basi, haya. Anasema ya ret hakuniambia Hakuniruhusu nilipokuwa nikimwambia mimi sitaki. Alinikazania, akanikamata, akaniambia utasoma. Lakini ile sitaki mimi bwana, huyu mwalimu huyu simtaki. Basi endelea na mambo yako. Anasema adarra bina hubbu Harun, kilichotudhuru sisi kutuharibu mpaka tukafika katika hali hii ni mapenzi ya Harun Rashid, mapenzi ya baba. Sasa kuna na wazee wengine wanawadhuru watoto wao kwa staili hiyo, mimi sitaki kwenda chuoni. Haya, lakini kwa upande mwingine skuli unamshikia fimbo na utakwenda. Unataka kuwa nani wewe kama hutaki kwenda shule? Lakini madrasa hukutaka kumuuliza unataka kuwa nani wewe, hutaki kusoma, umemwacha tu. Ah bwana, ukipenda nenda, usipopenda basi mimi mwenyewe sijasoma popote. Baba unasema maneno haya. Kwa hiyo unamdhuru mtoto wako bila wewe mwenyewe kujua. Mimi bwana nataka kucheza mpira tu. Haya, cheza mpira. Hakuna kuswali, hakuna kusoma, hakuna chochote. Kuwa footballer, kuwa hivi. Tumesema sisi watoto lazima wacheze katika mwanzo wa hotuba yetu. Watoto ni muhimu tena, tuwatafutie hasa nafasi na nyenzo za kucheza, tuwaandae hasa. Hii ni sehemu yao, lakini isiwe sehemu yao hii inachukua zile sehemu za muhimu, kwa sababu Qur'ani imetuambia kweli, wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Watoto wana sehemu yao, wana fungu lao katika dunia, ni hii michezo hii. Lakini ndio michezo imekuwa imechukua nafasi ya kusoma, kwenda kuswali, kwenda msikitini, kwenda kufanya ibada. Hapana, masomo yana wakati wake na michezo ina wakati wake. Kuna wakati wa kucheza na kuna wakati wa kusoma. Kwa wazazi wale ambao wanahisi kwamba mtoto kile anachokipenda na anachokitaka anaachiwa afanye, ndo kupenda, huko ndo kumwangamiza mtoto.